Mima, kikweli kwa ulichoniambia ni jambo zuri sana. Tasubiri nitaenda nitakaa na mpenzi wangu nimwelekeze kama ulivyoniambia, nijue kama kweli yeye ananipenda na ni mwanaume sahihi kwangu, basi ataitika ndio anioe.
Na mimi naamini kwamba Samiri ni kijana mstaarabu sana na nimuelewa, atakuelewa.
Wewe tena unavyomlemba wewe.
Hamna, namfahamu.
Eti eh? Basi sawa, basi kwanza ugali hapa.
Mwenzangu tena ukipata.
Tena leo unasonga wewe leo.
Eh. Haya, usijali.
Sawa.
Onema samani nimekusimamisha maeneo kama haya, najua unaendelea shughuli zako. Mimi najua umegombana na Dennis. Na tena akakukosea sana. Ila yeye kama yeye uso wake umbwana haya kama kuniagiza mimi nije kumwombea msamaha. Namuombea kwa ajili ya heshima mimi na wewe, basi naomba umsamehe rafiki yangu. Afu usitoshe kabadilika sana tena sana. Sasa hivi ndevu zinaota tu bila mpangilio wowote. Afu sasa hivi yani kiufupi tu kabadilika, mtu mwenye mawazo. Umeona? Na kila nikimuuliza anakutaja wewe Onema. Najua amekukosea sana. Wakati wote akikaa yani anakuwaza wewe, na kila nikiuliza vipi tatizo anakuambia Onema. Naomba msamehe rafiki yangu. Eh?
Richi, mimi Dennis nishamsamehe siku nyingi sana kabla hata wewe hujaja hapa kumwombea msamaha. Lakini kuhusu mimi basi asahau katika maisha yake. Mimi nimeshampata mtu mwingine ambaye amenifuta machozi. Sasa yale machozi niliyofutwa sihitaji yarudie tena.
Onema, naomba unisikilize mimi. Unajua yeye ni binadamu na wewe ni binadamu, mnapaswa kusameheana. Unajua kuna vitu vingi sana ambavyo mmevipanga afu akavivunja. Najua ni mkosefu rafiki yangu. Ndio maana kaniambia mimi nije kufikisha ujumbe kwako. Eh? Naomba msamehe rafiki yangu. Unajua aanza akawa chizi muda wote, aanza akawa chizi kwa ajili yako. Nakumbuka mimi nawe tunaheshimiana unajua. Najua umegombana na Dennis, hujagombana na mimi. Basi heshima yangu itunze, basi umsamehe rafiki yangu.
Richi, sikiliza nikwambie. Wewe ni mtu tunayeheshimiana sana. Lakini labda tu nikwambie, nenda kwa huyo Dennis, nitakachomsaidia ni kitu kimoja tu, umfikishie. Mwambie akamuombe mwanamke wake msamaha, huyo aliachana naye kwa sasa. Lakini mimi kurudi kwa Dennis tena haiwezi kutokea na wala sifikiri katika maisha yangu. Nimeshapata furaha yangu ambayo inanifanya mpaka sasa nina amani na nina maisha yangu mengine kabisa. Sawa?
Sawa, Onema.
Onema. Nimekukosea mengi mpenzi wangu, na nimejifunza vitu vingi kuwa mbali na wewe. Hakika mimi ni mkosefu, nimekukosea sana, ila nakuomba, naomba nafasi nyingine ya kuwa na wewe, na nakuahidi pia haitojirudia tena yale yaliyotokea, na sitoutesa moyo wako tena.
Dennis, mimi nimeshakusamehe siku nyingi sana kabla hata wewe hujaniomba msamaha. Lakini kuhusu mimi sahau kabisa.
Ila naomba nikuahidi Onema kwamba sitofanya tena makosa kama hayo. Onema. Onema.
Kwa nini unamwangalia mtu ambaye hana faida?
Huyo unayemuona hana umuhimu kwako, basi ndo mwenye umuhimu kwangu, ndo aliyenifuta machungu yangu yote ulionisababishia wewe.
Onema.
Yaani wewe ni zaidi ya mkuki katika moyo wangu. Nimekuona mara kwanza na mwanaume, nimekukaushia. Sijakwambia chochote. Na wewe unaniona mimi bwege, sijui vitendo vyako umetulia. Nakuja tena na kuona na mwanaume wa pili, alafu bila aibu unatoka kule unakuja hapa. Hii nyumba hii haipo kwa ajili ya malaya kama wewe. Hii nyumba inatakiwa waingie wanawake ambao wamefunzwa wakafundika, sio mtu kama wewe. Hapa wewe hapa kufai, ondoka. Wewe vipi? Eh? Yaani kwa macho yangu Onema. Basi sawa, fanya kwa kujificha kama unaona mimi sikulizishi, unakuja unafanya hadharani ili iweje? Wewe hauna tofauti yoyote na wale wanawake ambao wanajiuza. Wewe ni malaya tu kama wale. Tofauti ya wewe na wale ni mavazi tu. Wale wanavaa vinguo vya uchi, wewe unavaa manguo yako marefu marefu ya kuwadanganyia watu, lakini tabia zenu ni zile zile. Mjinga mkubwa wewe. Yaani kabisa nakuona kwa macho yangu. Unakaa na mwanaume. Nikufanyia nini ulizike Onema? Eh? Kitu gani nikufanyie ulizike?
Samili mpenzi wangu, naomba unisikilize tu hata kwa uchache. Nikuelezee usichokijua na kuomba.
Yaani mimi nishindwe kuamini macho yangu, nije kuamini maneno yako wewe. Unajua ni mjinga sana eh? Kwa hiyo katika akili yako yote unaniambia nini mimi nikakuelewa? Kipi cha kweli unaniambia zaidi ya kunidanganya tu? Onema, nimekwambia wewe ni malaya. Na hii nyumba hii haipo kwa ajili ya watu kama wewe. Tafuta pengine pa kufia, sio hapa. Wewe unataka uniletee mimi malazi? Uje uniletee nuksi? Kama kukupenda nimekupenda sana. Nimekuthamini sana, lakini wewe hauliziki, na nimegundua kwa nini hata hao kwa nao nyuma walikuacha kwa ajili kama hii. Na mwanaume gani anaweza kuvumilia mwanamke kama wewe? Mwanamke mshenzi wewe kabisa wewe. Unakuja hapo unanidanganya man. Onema, naomba ondoka katika nyumba yangu.
Samili, kuna msemo unaosema fikiria kabla ya kutenda. Sasa wewe naona unatenda kabla ya kufikiria, Samili.
Ufai wewe, ni malaya Onema. Toka katika nyumba yangu. Moja. Mbili. Toka Onema, mbona wewe mwanamke? Muone kwanza ulivyo. Yeye ni mtu akikuona utafikiri mwanamke wa maana unavyovaa, kumbe mshenzi kabisa. Ole wako urudi tena katika hii nyumba wewe, ndio utanijua wewe. Jinga ni. Wewe unakuja na nuksi nuksi zako unataka kuniletea mimi hapa. Kuniletea mimi nuksi zako hapo, natoka unashikwa shikwa kwa hapo nitakuja hapa.
Onema shemeji yangu. Mara nyingi unapokumbwa na tatizo mimi ndo msaada wako. Na ndio maana sikutaka tuongee kwa njia ya simu. Nimeamua kukuita hapa ili uniweze kuniambia Samili amefanyaje?
Samili amenifukuza nyumbani kwake.
Amekufukuza kwake?
Ndiyo.
Tatizo nini?
Shemeji, Samili amenifukuza nyumbani kwake, ananiambia mimi sijatulia. Anaongea yote hayo kwa sababu moja. Alishawahi kuniona nikiwa nimesimama na mwanaume. Lakini shemeji, huyo mwanaume sio mtu wangu.
Alikuwa rafiki wa mwanaume wangu niliachana naye siku nyingi. Alikuwa anamuombea rafiki yake nini msamaha. Siku ya pili tena nikakutana na huyo mwanaume ambaye niliachana naye. Nilikuwa nimesimama naye, anaanza na yeye kuniomba msamaha nirudiane naye tena. Samiri naye kumbe aliniona. Unaona? Kwa akaona wale wote mimi ni wanaume zangu. Ndio hiko kisa cha kunifukuza mimi nyumbani kwake, ananiambia sijatulia kabisa.
Shemeji, mimi nimekuelewa, lakini pia naweza nikasema Samiri makosa anayo kwa sababu hakutaka kukusikiliza. Na naamini kama angekusikiliza yasingetokea haya yote ya kuweza nyinyi kugombana. Ila ombi langu kwako ni kuombe tu, mimi nitalifanyia kazi. Yule ni rafiki yangu Samiri, ni mtu ambaye anipingi, nitakaa naye chini na kuweza kuongea naye. Lakini kikubwa na kuomba usiwe na mawazo wala usifikirie kitu kingine chochote dhidi ya kuwa naye mbali Samiri. Chenye mwanzo huwa na mwisho siku zote. Amini kwamba hili lina mwanzo na mwisho pia utafika. Kikubwa tu wewe usifikirie kuhusu hili sasa hivi, niachie mimi.
Nimekuelewa shemeji. Maana rafiki yako angekaa kanisikiliza, basi huu ugomvi usingekuwepo na wala asingenifukuza. Lakini hajatumia hekima yake wala busara yake kunisikiliza mimi, bali yeye aliweka hasira mbele tu na kunifukuza.
Ulishawahi kumwambia hata siku moja kuwa yule ndio mwanaume ambaye alikufanya wewe uumie, ndio mwanaume ambaye alipoteza malengo yako, ama haukuwahi kumwambia hata siku moja?
Nimeshawahi kumhadisia vyote kuhusu mwanaume niliyekuwa naye mwanzo. Lakini pili, huyo mwanaume hamfahamu kwa sura.
Haina shida shemeji yangu. Mimi niweze kutakia siku njema.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa, naomba ulifanyie kazi. Kwa sababu rafiki yako Samiri mimi nampenda sana. Na sina mwanaume wa aina yoyote yule, wala kufikiria kuwa na mwanaume mwingine zaidi yake.
Sawa, ujumbe umefika.
Haya shemeji.
Sawa, mimi naomba msalimie mama uendapo.
Haya, haina shida.
Na msalimie pia na rafiki yako.
Mima huyo.
Mima.
Haina shida, nitamsalimia.
Haya shemeji yangu, haina shida.
Haya, kwa heri.
Hivi Samiri ana akili kweli? Mwanamke mzuri kama yule, kirahisi rahisi tu anamwacha. Ana shepu, sura, umbo, afu anamwacha tu kijingajinga. Shauri yake.
Kiukweli nimeamua kuachana na Onema.
Samiri, mimi nakusikia lakini sijakuelewa.
Samkufu ndugu yangu, wewe acha tu. Yaani Onema wa sasa ni tofauti kabisa na Onema wa zamani.
Onema wa sasa tofauti na wa zamani. Kwani wa zamani alikuwaje na wa sasa yukoje?
Onema wa sasa.
Samiri, umekosea sana. Tena umemkosea sana Onema. Onema wa sasa ndio yule yule Onema wa zamani. Hakuna kitu chochote ambacho amebadilika. Tatizo lako ulitumia nguvu pasipo kutumia akili, na umeshindwa kujua kuwa hasira ni hasara. Onema hana matatizo yoyote. Onema sio maraya kama ulivyomfikiria.
Kitu ambacho ukijui, Onema alikuja na kanieleza kila kitu. Kila kitu ulichokikosea wewe, ukutaka kumsikiliza, ukutaka kujua ukweli kupitia yeye. Lakini yule mwanaume ambao ulimuona wewe mwanzoni ni mwanaume wa rafiki wa mwanaume wake ambao aliachana naye. Na mwanaume wa pili ambaye wewe ulimuona pia akiwa amesimama na Onema ni mwanaume ambaye aliachana naye, ni yule ambaye alomtenda, ambaye alimfanya Onema apoteze mwelekeo katika maisha yake. Ni mwanaume alomtelekeza akiwa mjamzito. Yule ndo mwanaume aliyempa maumivu Onema. Nafikiri hata wewe alikuhadisia, lakini wewe hukupata bahati ya kumuona. Na ndio maana ulitakiwa kumsikiliza Onema ili akuelezee. Ukutaka kumpa hiyo nafasi. Umemkosea sana Samiri. Sio ombi, naweza kusema ni amri. Nenda kamuombe samahani Onema kwa hiki ulichokifanya. Onema alikuwa anatetea penzi lako. Wale walikuwa wanaomba tu samahani na kutaka kuwapa nafasi. Lakini kweli wewe kumtolea maneno mabaya nani Onema? Kweli? Umekosea sana. Na kama kwako ni ngumu, mimi nitakusaidia. Tutakaa chini na Onema, tutaongea naye.
Kumbe ndio ipo hivyo ndugu yangu.
Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli.
Ndugu yangu, kiukweli mimi hilo sikuwa nalijua. Lakini kama ni kweli ni hivyo unavyoniambia ndugu yangu, basi mimi naomba hii kazi nikupe wewe.
Onema ni binadamu. Onema ni mwelewa sana. Ni mwanamke ambaye anakupenda, lakini wewe kutambua upendo wake. Nafikiri atakuelewa.
Yaani ndugu yangu, kiukweli kwa maneno ambayo nilimpa yule binti, yaani bora ile swala ulifanye wewe tu. Yaani mimi sijui nitaanzia wapi. Yaani sijui naanzia wapi kiukweli. Yaani
mimi nitakuwa tu mshereheshaji, lakini wewe ndo mwenye shughuli. Kinywa chako kinatakiwa kitamke kwake kwamba samahani. Mimi nitatia uzito kwenye hili. Kwa hiyo hiyo ni kazi yako. Onema, Mima, sisi ni wageni wenu, mimi na Bwana Samiri. Nia na madhumuni ya kufika hapa, lengo letu ni kuhitaji kuweka sawa, hususan pale ambapo Bwana Samiri amekosea. Onema, ulikuja nyumbani ukanieleza juu ya kile kilichokutokea kwa Samiri, nami niliweza kukupatia muda ili niweze kulifanyia kazi swala lako. Lakini awali ya yote niliweza kuongea na Samiri, kiukweli amekiri kosa lake, akahitaji nije kumwombea msamaha kwako, lakini nikaona sio vyema kwamba yeye ndo mkosefu alafu mimi nikaja kumwombea msamaha. Mimi hapa nimesimama nafasi ya kama mshereheshaji wa shughuli hii, lakini mwenye shughuli ni mwenyewe. Ombi langu kwako, naomba umsikilize Samiri kwa kile ambacho amekifanya, anahitaji kukiri mbele yako. Samiri, nafikiri Onema unamuona mbele ya upeo wa macho yako. Sasa lengo ni kuhakikisha kuja kukiri kile ambacho umekosea. Onema huyo hapo.
Onema, kama alivyotangulia kuongea ndugu yangu hapo Sankufu, kiukweli lengo la kuja hapa ni kuomba msamaha kutokana na yale yote ambayo nimekutendea. Onema, nimekosea sana mpenzi wangu. Nimekuita majina mengi sana ya ajabu mpaka mwenyewe hapa naona haya kukuomba msamaha. Lakini Onema, mimi sikufanya yale yote kwa sababu labda sikupendi ama nini. Mimi nilifanya yale yote kutokana na mapenzi ya dhati ambayo nipo nayo juu yako. Kiukweli kama mwanaume wako nilivyokuona pale na wale wanaume, roho iliniuma sana.
Na ndio maana mara ya kwanza nilivumilia, nikakaa kimya. Sikujua kama kukaa kimya kwangu nilikuwa natengeneza sumu. Ingewezekana ile mara ya kwanza ningekwambia ungenihadisia, singine tusingefikia huko. Haikutosha, nikakuona tena mara ya pili. Binafsi niliumia sana sana sana. Na ndio maana hata nilipokuona pale umesimama na yule mwanaume, sikuongea chochote, nilikupita kwa sababu nilikuwa na hasira sana. Lakini mbali na yote mimi nimekosea mpenzi wangu. Kwa hiyo kikubwa mimi nahitaji msamaha wako Neema. Naomba unisamehe. Mimi ni mpenzi wako, mimi ni mtu wako karibu. Tumefanya mengi, tumepanga vingi, naomba tuendelee tulipoishia.
Samiri, nahisi nilishakwambiaga kama fikiria kabla ya kutenda, lakini wewe ukaamua kutenda kabla ya kufikiria. Ukaniita majina ya ajabu sana, mimi malaya. Tofauti yangu mimi na wale unaowafahamu, kwa sababu mimi navaa nguo ndefu, wao wanavaa fupi. Vyote nimevipokea, nashukuru kwa hiyo. Lakini labda nikwambie tu kitu kimoja. Nimeshakusamehe, lakini tayari nimeshakusahau.
Hapana Neema, ukisema hivyo unakuwa unakosea. Kwa sababu ukisema eti umenisamehe lakini umeshanisahau, mimi nakuwa ni hesabu kama hujanisamehe. Kwa sababu Neema, siku zote msamaha ameumbiwa binadamu, na msamaha ni haki kwa yote ambaye amekosea. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu mwenyewe sisi waja wake tukikosea anatusamehe. Pia mimi ni binadamu Neema, sijakamilika, lazima nikosee. Kwa hiyo mimi nakuomba tuendelee kuwa kama zamani. Kiukweli tokea nijue ukweli, kama kuna kitu mimi kimenikaa hapa katika roho yangu, yaani muda wote kimekuwa kinaniumiza, yani kama kinaninyonga. Bila wewe mimi siwezi Neema, maisha yangu yanakuwa mtihani kwa kweli. Nakuomba Neema nisamehe.
Ni kweli Onema, kiukweli amekosea sana, na kila binadamu anapoomba msamaha na akikiri kosa lake, basi anapaswa kusamehe. Mimi naomba uchukue nafasi hii ya kuweza kurudisha moyo wako nyuma, usahau yaliyopita, umsamehe rafiki yangu Samiri, kwa sababu mimi nakuheshimu na nina imani kwamba unaniheshimu. Wewe unaheshimu sana mawazo yangu kama mimi ninavyoheshimu mawazo yako. Na kuomba msamehe Samiri.
Onema rafiki yangu, Samiri amekuomba msamaha, unatakiwa umsamehe. Lakini pia kila binadamu ana mapungufu yake. Wewe una madhaifu yako, lakini pia na yeye Samiri na madhaifu yake. Lakini siku zote anasema kwamba kila mti wenye matunda mazuri basi huo ndio unaopigwa mawe. Lakini pia pengine Mungu aliwapa mitihani ya kuwapima nyinyi. Je, mtaweza kuistahimili au hamtaweza kuistahimili? Pengine kumsamehe kwako ndio utakuwa umeushinda wewe huo mtihani. Lakini ukisema umemsahau utakuwa umefeli katika huo mtihani. Siku zote kitu kizuri lazima kipitie kwenye matatizo, ndipo kinakuja kuthibitika kwamba kile kitu ni kizuri. Na ndio maana dhahabu lazima ipitishwe kwenye moto kwanza, ndipo inang'ara. Embu angalia, ni wanaume wachache sana ambao wanajishusha kwa wenza wao na kuomba msamaha. Samiri amekuja, amejishusha, amekuomba wewe msamaha. Ni dhahiri anaonyesha kwamba ana mapenzi ya dhati kutoka moyoni juu yako. Siku zote usikosee katika maamuzi. Mimi nakuomba Onema rafiki yangu, msamehe Samiri. Ameonyesha upendo mkubwa sana. Ameonyesha ni jinsi gani wewe upo moyoni mwake. Ametambua thamani yako wewe rafiki yangu, akaamua kuomba msamaha. Tafadhali, mimi kama rafiki yako Mima, nakuomba msamehe Samiri.
Mima, Samkufu, mimi nimeshamsamehe Samiri kutoka ndani ya moyo wangu, na sina kinyongo naye kabisa. Moyo wangu ni mweupe kwake. Lakini Samiri, mimi nimeshakusamehe, lakini naomba uniahidi kitu kimoja tu.
Onema, mimi nakuahidi kitu kimoja. Akiwepo shahidi ndugu yangu Bwana Samkufu na mimi shahidi yangu. Mimi nakuahidi Onema, kamwe sitakukosea tena.
Kamwe vile vitu ambavyo nimevifanya havitajirudia. Na chochote ukiona nimeukosea, basi labda tu ni bahati mbaya kama ni makosa ya kibinadamu. Lakini haitakuwa kwa kiwango kama kile. Kuanzia leo Neema, wewe utakuwa malkia na mimi nitakuwa kibaraka wako. Chochote unachokihitaji mimi nitakuwa nakitimiza. Alafu Neema, niko na kitu kingine ambacho nataka nikwambie. Nakumbuka ndugu yangu hapa Bwana Samkufu huwa anasemaga kwamba mchuzi wa mbwa huwa unanyoa wa moto. Sasa na mimi sitaki kuupoza kwa kweli. Onema, mimi nimekubali ile ombi letu la ndoa na nipo tayari tufunge ndoa.
Mimi nimefurahi kusikia hivyo. Kama umeridhia mpaka umeamua kunioa, basi mimi nimefurahi sana. Ninachotaka tu kukwambia, karibu sana kwenye familia yetu.
Na kwa hiyo muda sio mrefu tutakuwa Mr. and Mrs. Manzia.
Samini.
Na huo ndo ukweli wa mapito niliyoyapitia. Pamoja na kuomba radhi kote, na mimi nikaamua kumsamehe mwenyewe. Lakini sikujua kama anajiingiza kwenye moto ambao utaniunguza mimi mwenyewe. Mtu niliyemsamehe na kumpenda ndo huyo huyo aliyechukulia udhaifu wangu akaamua kulipiza kisasi cha usaliti na maumivu ndani yake. Ndo kilichonipelekea mpaka nikahama kule kwetu nilikokuwa nakaa kwa fedheha kubwa ambayo nilikuwa nayo ndani ya moyo wangu. Nikaamua kuja kupanga hapa, na ikapelekea mimi na ule mwanaume tukaachana. Nikushauri tu mdogo wangu, sikiliza moyo wako utakacho au uonavyo, maana asili ya moyo unaweza ukakuweka gizani au ukakuweka kwenye mwanga. Na mapenzi au upendo hayashauriki hata kidogo, mdogo wangu. Wengine wanaweza kukwambia hapa ndipo, basi moyo ukasema hapa sipo kabisa. Lakini wengine wanaweza kusema hapa sipo, na wewe moyo wako ukadai pale pale. Kikubwa tu mdogo wangu, sikiliza moyo wako unavyotaka. Kaa chini, tafakari kwa kina, utaelewa tu